Hawezi kukupa familia bila kukupa neema ya kukuwezesha. Lazima akuwezeshe namna ya kusupply matumizi kwa watoto, namna ya kusomesha watoto. Wewe unasema unasomesha wewe. Kuna mahali niliwahi kuonyesha kwamba tutakuja kugundua hata watoto tunaopata ni neema. Tunapata watoto kwa neema. Utumishi ni kumwakilisha Kristo. Utumishi ni kumwakilisha Kristo. Utumishi ni kujihusisha na mambo ya kimungu. Nakupa maana ya utumishi tu. Utumishi ni kumwakilisha Kristo. Utumishi ni kujihusisha na mambo ya ufalme wa Mungu. Mwingine atakwambia utumishi ni kulifanya kusudi la Mungu. It is right. Haina yote mbaya, iko sawa. Utumishi ni kumwakilisha Kristo. Unajua maana kumwakilisha Kristo? Unasimama kwa niaba ya Kristo. Unafanya kwa niaba ya Kristo. Unakuwa kwa niaba ya Kristo. Amuhia kwa niaba ya Mungu. Sema hiyo, yani hapa kama nisingalikuwa hapo, ni Mungu angekuwepo. Kwa niko hapa nikimwakilisha Mungu. Sio, umeelewa? So utumishi ni kumwakilisha Mungu. Utumishi ni kusimama kwa niaba ya Mungu. Sasa kuna neema inaitwa neema ya utumishi, neema ya kumtumikia Mungu. Utumishi ni kufanya majukumu ya kimungu. Utumishi ni kufanya majukumu ya kimungu. Hatuwezi kuwa watumishi bila neema. Kuna neema ya utumishi. Hii ndio inatuwezesha wapendwa, unajikuta hata ukutane na nini, hata ufanye nini, bado umo. Na mimi nimo. Na mimi umo, ukufi. Ukufi. Kuna watu tuliwahi kupigwa vita, kuna watu tuliwahi kushambuliwa, kuna watu tuliwahi teseka, lakini hatukuacha utumishi. Sio kwa sababu we are intelligent, sio kwa sababu tulikuwa hivi, sio kwa sababu tulizaliwa kwenye familia za uhitaji utumishi, sio kwa sababu ni kwa sababu ya neema ya utumishi. You know what? Neema ya utumishi inakufanya ufanye bila kuchoka. Inakufanya ufanye bila kukata tamaa. Inakufanya hata ukikazika upo, ukasirike. Unakasirika tu lakini immediately bado mnasonga. Unakasirika lakini mnakuwa sana, lakini bado mpo, mtafikira. Aha, utumishi ni pale mnafanya mpaka mnakuwa kama ndugu. Yaani mnakuwa sasa kama ni ndugu. Yaani natamani nikueleze hata shida yangu ya ndani. Nimekuchukulia kama ndugu. You know? Inafika mahali ile neema inawafanya mnakuwa kama ndugu kabisa.